Ndio.
Ukiwa kama mkuu wa mkoa mwanamke upati changamoto ya upinzani? Unajua mwanaume kuongozwa na mwanamke.
Unajua Tanzania tulishafika sehemu ambayo mwanamume kuinuka kitu kukwambia Dina kaa sio kitu cha ajabu.
Au kufunguliwa mlango wa gari.
Naomba nikwambie ni yani hizi unakuta tu watu wanaongea tu story story kwa mtaani, lakini reality wanaume wenyewe wanakubali kwamba
Kuna passion yani
Wamekubali.
wanakubali kuongozwa na wanawake. Na ndio maana ukikaa unasikia ndio mama, ndio mama, na wako
kabisa.
Mm.
very happy, na hata ukiwa unaongea nao unaona kabisa hapa naongea na watu ambao wana uwezo wa kunipa ushirikiano. Na kwa sababu tunafanya vizuri, naomba uniamini kwamba hii nguvu pia inatokana na wao wanaume kuona kwamba wanawake wana uwezo wa kuongoza, wacha tuwape support,
Ni kweli.
Tuwape nafasi.
tuwape nguvu. Kwa hiyo nguvu zao pia ndio zinafanya na sisi tunaendelea kufanya vizuri.
Mm.
Kuna mwanaume sasa hivi hauzi shamba, sema mpaka mke wangu aje.
Sina upinzani.
Maana ndo anajua mipaka.
Mhm.
Wanawake sasa hivi wana majukumu makubwa.
Okay. Manyara, wewe ndio umekuja kuwa mkuu wa mkoa wa kwanza mwanamke,
Mwanamke.
Ndio.
wa nane mwanamke.
Ndio. Ndio.
Manake una alama unatakiwa kuacha
Ndio.
Mm.
Una deni.
utakapoondoka katika mkoa. Una deni ulisema mwanzo, na kuna alama ukiondoka, yani Queen Sendiga
Ndio.
Akumbuke kwa lipi?
akumbukwe kwa lipi?
Mm.
Utendaji kazi. Utendaji kazi. Mimi hiyo kwangu ni sifa mojawapo ambayo mimi mwenyewe ninayo.
Mm.
Unajua Dina, hakuna mtu ambaye hajijui.
Mm.
Ndio maana hata mtu mwizi anajua kama mimi mwizi. Wakati akitaka kuiba lazima aangalie huku na huku kama hamna mtu. Mnafiki hali kadhalika. Akitaka kukuteta kwanza anatulia kimya, anakuambia kwa umesikia?
Eh,
Usiseme kama mimi nimekwambia, usiseme kabisa.
Anajihami
anajiami.
Nimekwambia tu kwa kukupenda. Anajijua kama yeye ni mnafiki.
anajijua. Yeah.
Eh.
Na anajua kabisa kama hapa anachoongea ni cha umbea. Kwa hiyo kila mmoja anajijua.
Mm.
Na wacha Mungu kama sisi tunajijua, sisi ni wacha Mungu.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo kila mmoja anajijua. Mimi najijua kwamba mimi ni
Mchapakazi.
Mchapa kazi.
mchapakazi na yani hilo swala ninalifahamu. Na ninafahamu pia kwamba Mungu amenipa uwezo na baraka ya kuweza kukutanisha wenzangu tukakaa mara pamoja kama timu na kufanya kazi.
Ndio.
Hiyo ni silaha yangu nyingine ya
Ya pili.
yes, kufanikiwa mara popote. Lakini cha tatu, mimi ni mtu hali yoyote.
Mm.
Mm.
Nakaa popote, naongea na mtu yoyote, nafanya chochote.
Mm.
Nilikutana na hao wazee mwenyewe na kwenda zangu sokoni na
Yani.
Kina Mpoki.
kikapu changu, na nilikuwa sijawaona Iringa, wakanifanyia comedy.
Ana tabu.
Niliwamind lakini nikasema jamaa, kwa sababu sometimes mwenyewe natembea na unakuta hakuna mtu anayenifahamu kwa urahisi. Nikipiga pama langu na kikapu changu naenda sokoni.
Eh.
Yo, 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 kama vipi jamani?
Na hajakuomba msamaha hadi leo.
Yaani kama sio mkuu wa mkoa.
Mnaharibu he. Yes.
Alikuomba msamaha kwanza?
Huyu.
Eh.
Tulikutana naye kama mwananchi wa kawaida.
Wakati juzi katoka kunisakama mumu na nyinyi mlikuwepo hapa na wala haombagi msamaha.
Sasa aliwahi kukusifia Mpoki hapa hapa jioni ya leo.
Anajua.
Hajasifia.
Eh?
Alinisimanga na mimi nilipata taarifa zake. Alinisimanga. Kwa hiyo
Tuko vizuri.
kwa hayo
Mm.
Yeah.
machache nikitaka kuyafafanua sasa ndio yataleta mengi humo ndani yake.
Eh.
Lakini kwa hayo machache nina uhakika nikitoka watu watasema
Yeah.
Mm.
tulipata mkuu wa mkoa mchangamfu sana, anapenda kukaa pamoja,
Mm.
Chapa kazi.
anapenda kufanya kazi pamoja, na ndiyo matokeo labda ya umalizaji wa miradi ile,
Anajichanganya.
Yeah.
matokeo ya utatuzi wa migogoro ile, matokeo ya mapato haya umefahamu kuweza kupatikana.
Mm.
Kwa hiyo hizo ndio alama zangu ambazo ninajitahidi sana kwenda nazo kila mahala ili ninapotoka
Utatumia nguvu yako.
Mm.
muhuri huo ubakie pale. Hata kama mwingine pia atakuja naye atakuwa na upekee wake,
Ndio.
Mm.
ataacha kamuli kake, lakini kamuli kangu lazima kabakie hapo, na na uhakika hako nimekaacha kote nilikotoka.
Katabaki. Mm.
Eh, tayari. Si ndio maana mama anakuona mheshimiwa.
Mm.
Jioni ya leo.